Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani, imani baba, tutashinda. Kwa imani baba, mama, ndugu, dada, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani baba, tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani kweli, kwa imani, tutashinda. Kwa imani baba, ndugu, dada yangu, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani mjomba, kwa imani baba, tutashinda. Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda.
Ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuomba, tunaenda kwa mkutano. Tukitoka hapa sasa, utafanya vile tutawaongoza kufanya. Hivyo hivyo tu mpaka wakati tutafika kwa mkutano, hivyo hivyo tutawaongoza. Tutaenda tu hivyo mpaka mahali ambapo tutafika. Bwana Yesu Mfalme, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Majeshi, jamii ndio hii, baba na mama na familia ambao wamepoteza mtoto wao. Tunaanza Bwana ibada ya siku ya leo, ibada ya mazishi. Yesu tukamfalme mikononi mwako. Baba, wape nguvu kwa kila sehemu ambao watakwenda katika ibada hii. Jamaa zake kuna wakati Yesu kamale kuongea, Yesu kamale kuongea. Baba, ni asante kwa sababu wewe pamoja nasi. Yesu Kristo. Hapo watoto mtakuwa nyuma yao. Wengine wote nyuma, nyuma laini.
Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake Yesu
Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
To be seated. Kombe manie tokagi gin kanisa. Rawere manie batha koro chief jalno mathoth maduong'. Joma romo kamera.
Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana.
Mr. Lau, you should be seated where we can see him.
Kukanyaka kwako hapa ni baraka. Kukanyaka kwako hapa ni kuinuliwa. Kukanyaka kwako hapa ni kubadilishwa. Kukanyaka kwako hapa Mungu anaenda leta tofauti ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Ndio sababu matanga imekuwa mengi. Kwa maana Mungu alitaka kuleta wateule. Hata wakati baraka zinaingia kanisani, watu hawaingii wote. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Bwana alijua amepanda baraka mahali hapa. Akasema wale ambao hataki wabarikiwe, wale ambao wameweka muhuri wa laana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema kuna wale wamewekwa muhuri wa laana, maana hata ukimwambia abadilike hawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa. Nitatangaza neno lake Bwana. Oh, kwa Kijaluo, kwa Kikikuyu, kwa Kikisii, kwa Kitaita. Oh, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Oh, kwa Kitaita, oh, kwa Kikikuyu, na kwa Kijaluo, kwa Kiluhya. Simama, nataka kuomba na nyinyi. Niliwaambia nahubiri dakika 10. Kama utakuwa makini utapata kitu, na kama umelala utachelewa na utachotwa. Simama, nataka kuomba na nyinyi. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Pastor na maombi. Omba.
Hello, hello.
Basi tuamini, tunaomba kwanza.
Khuba khachaka ibada ya khachaka sisi.
Neema, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Baba, angalia umetuongoza, umetufikisha mahali hapa, tunasema ni asante.
Ni kiasi tu, kiasi tu.
Baba, familia ambayo wako hapa Baba, tunafunika na damu yako. Watakase, watawale, wewe ni Mungu.
Okay.
Kataa visirani zote, tunakamata kila aina ya shetani katika jina la Yesu. Yesu toa.
Okay.
Minuko yote ya shetani tumefunga, haitainuka tena kinyume mahali hapa, ni katika jina la Yesu.
Lakha bakabakabakho kidogo alafu khulabona.
Yesu funga. Baba, wachilia baraka, utuinue, utubariki, wewe ni Mungu.
Bakhachaka ibada sawa.
Kila kipindi ambayo itaendelea hapa Baba, tunaiombea. Utawale, wewe ni Kristo. Na ni kwake Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen. The church, the family,
Ati?
the church here, the entire church here. If the seats are not enough, others can move the other side.
Familia, the vicar in charge, and the entire church community seated, we welcome you to this ceremony of escorting our sister Pauline this morning. Family Maka Jadong Fred Ogot, our church, and all the visitors present, we welcome you to this service at the home of the late Manas and the family of the entire God. We welcome you again to this service. We have people we shall be calling to say one or two in memory of the late Pauline. We have a list of 7 speakers that I'll call, and we have 5 speakers that I'll give to the vicar to call. And once the last 4 have spoken, the church will give us the sermon. And then lastly, we shall have a vote of thanks from Japuonj Martin Ogot.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambaye msichana wetu ametuandalia ibada hii hapa, na kanisa ambalo limesimamia ibada ya leo ni kanisa la Upendo Pentecostal Church, ndio limesimamia ibada ya leo ya msichana wetu. Kwa hivyo tunawakaribisha wote tuweze kusimama tufungue kwa maombi. Tusimame wote kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu Kristo, Mfalme, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunakuja mbele zako Bwana mchana wa leo, tunapokualika Bwana Yesu katika ibada hii ya mazishi ya mpendwa ambao umechukua roho yake kuja kwako. Baba, ninajua kwamba jambo hili Mungu, jinsi unavyoliona ndivyo Bwana ulivyopanga likatendeke. Nainua mkutano mikononi mwako, nainua jamii Yesu mikononi mwako, ya kwamba waja Bwana, kila jambo litakalotendeka mahali hapa, Yesu ukashuke na uungane pamoja nasi. Boma hili lote na familia hii naifunika na damu ya Yesu Kristo.
Waja baba, mama na jamii yote watakapokuwa wananena, Mungu wa majeshi ukisimama pamoja nao. Mitetemeko ndani ya unenaji, roho chafu imeinuka kuinuka mahali hapa, tunaikataa kwa jina la Yesu. Yesu kabale kuondoa. Tunaalika uwepo wako Yesu kuchukua nafasi na kutawala. Tunakuabudu na kuinua, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Asante. Wacha nimrudishie programa MC aendelee.
Thank you. Erokamano, Jaduong' Padri. By names, I'm Ndugu Ambrose Omondi. Fred is a cousin of mine. I come from near. We are part of the family. We are all welcome. We shall start with the brother-in-law to the late Pauline. I don't know whether Mr. Justin is here with us. Justin? Justin yuko? Justin? Kama hayuko, we shall go to uncle to Pauline. Mzee Dairas Mwadime. Yuko around? Welcome. Can come forward and say one or two things. Mwadime is an uncle to Pauline.
Praise God. Praise God. Na kwa ndugu zangu wa Swahili, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndugu zangu wa eneo hili Jesopate, mimi ni mjomba wa Pauline na pia ni kijana wa mwisho wa dada yangu Ann Ogot. Ann Ogot ndio dada yetu wa kwanza na mimi ni kijana wa mwisho, na tumekuja kwa sababu ya Pauline. Nafikiri kwa sababu program iko tight, nitaamsha dada zetu na ndugu zetu waweze kuamuka muwaone. Naomba msimame wale madada. Basi mkiangalia kwetu tuko 10, familia watoto 10, we are 10 of us, and you can see the number. We are almost that 3/4, meaning we love Pauline and we love our sister very much. So thank you. Together we have also come with
Ineno kaka rhythm dhi kanyo.
Picha ema ok ogoye. Ok ogoye picha da. Gino mon emobed ka ng'iya koni ma ok aneno. Divine.
Yayo pia St. John Choir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Cisco Otieno Odongo na mimi ndio kijana, mimi ndio mkubwa wao.
Praise the Lord.
Wangeuliza kwa microphone. Mwambie aulize kwa microphone. Waulize kwa microphone kama kuna mtu anataka kuona ya mwisho aone sasa hivi.
Jamani, kama ulikuwa unataka kuona mtu mara mwisho, ni haraka, tunataka kuweka neti. Unataka kuona, ona, tunataka kuweka neti. Tukiweka neti hatuoni tena.
Wewe tokeni hapa. Na walifanyisha vijana ya nini? Tumaliza wacha watu wanatoa kitu. Hiyo video unachukua pia.
Gani?
Hiyo venye unafanya.
Ah. Wanafanya nini?
Ilikuwa fanya asubuhi.
Naomba kama tumemaliza tupeleke jeneza.
Tuna march sawa.
Anza kutembea wewe.
Aya, neti kuje, kujeni, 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 leteni neti hiyo. Nafasi hapa, nataka nafasi hapa kidogo, hao walete neti. Haya, tembea tembea waneti, tembea tembea, kasa tuweke neti. Wacha waweke, tutapindua. Waweke kwanza, alafu tutapindua. Waweke neti, alafu tutapindua. Wazazi wake, dada zake, familia wanaweka neti ya mwisho. Jamani, hiyo ni harusi ya aina yake, harusi ya kipekee ya Pauline ya mwisho.
Mzabibu ule anaoupenda sisi hatuna uwezo, si ndio? Kwa hivyo hatuna mengi, ila ni maombi tu tunahitaji kwa wote ambao mmekuja kushuhudia, kusherehekea harusi yetu ya mwisho ya dada wetu Paulina. Alafu nikienda kukaa, kunaye pia mwenzangu ambaye tumeoa naye kwa nyumba ya Ogot, ama wale wote tumeoa na hawa kwa nyumba ya Ogot, iwapo wako karibu wakuje nao pia wasalimie kwa mazishi ya mpendwa wetu, dada wetu Paulina. Mathayo, wale wenye wameoa kwa muji wa Ogot wako wapi? Yeah? Wakuje tumalize tuwaachie programu wenyewe waendelee. Basi kama wangali wanatembea polepole, sitaki kuwachosha tukiwangoja kwa sababu nimeona anakuja. Mimi kwa majina naitwa Johnston Ishuga. Mimi ndio tunaishi na Asunta.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa George Onyango. Mimi nimejua hii familia Bwana Ogot na ni familia yangu kwa muda mrefu sana, na nashukuru sana.
Started explaining that immediately I knew this was not a dream. According to science, we say that you might have so many thoughts, then that image goes and sticks in the subconscious mind, then it happens that the next day you dream about it. But about angels, you cannot think about an angel, then you dream. You cannot think about the throne of God, then you dream about it. Then after that, as I was continuing my fellowship with the high school, with the CU, She called me another day in the evening. She told me, Gredo, lead me to God. And I led her to God. She was born, she got born again. And I was so happy. Every evening, we used to read the Bible together. We sing some few songs. Then I encourage her. She's still strong. Tell me, look at me. I'm still strong. I'm going to be healed. So, as far as I'm concerned, there are things that God allows each and every human being to go through. There are means to each and every individual who is here and who is not here in the whole world. There's a way that you came on earth, and there is a way that you live. The means does not determine how to go to heaven. God may allow whatever she went through, but I'm beyond reasonable doubt, gossips, mentalities, all that men, human beings have in their mind that may hinder her, or they think that she has not gone to heaven. As far as I'm concerned, I believe and I know she has gone to heaven direct, no stages. She's Heaven Express. That is what I believe in my heart. Secondly, and let me say the last that I'll put across, it was first when Cisco was calling me when she died. I was just from church and was on my way home. When he called me, I never received, because I already known that she's already gone. Now that day I just stayed in the house first. I never talked to anybody. I stayed in the house till the next day. But that night, she came to me in such a nature, I don't know how to describe it. I don't think if there is a language can be able to describe the nature that she was in. She was full of peace. But this peace is not the peace that comes with things, or I think the peace of God. Because the Bible says that I'll give you my peace, not as the world gives, but my peace will be with you and in you. Then Paul goes along and tells us there is a peace that passes all understanding, that no philosopher or scholar's mind it has ever done. When you go to Corinthians, it says there are things that has never entered into the mind of man, neither the eyes of man they have never seen, or the mind of man has never comprehended or meditated about it. So I think this peace that she had, a joy that I cannot, unspeakable one, that's a nature that she had that day. And since that day, everything in my heart was settled.
Bwana asifiwe. Okay, kwa majina naitwa Mariam na mimi nilikuwa jirani ya Paulina na Paulina alikuwa kama dada yangu. Tukikosana kidogo alikuwa ananiambia ukweli, but nitamiss best mzuri sana. Huyo ndo alikuwa my only friend mwenye najua. Hata sijui nitakuwa na link kwa nani, juu alikuwa my true friend. But Mungu alimpenda, hakuna venye tunaweza sema, but tutamiss kabisa na inani hurt sana. Okay, asante.
Asante. Koro akawo thuolo ni mar luongo Auntie Roda ka entie obi en mobiro luongo introduce jomoko. Auntie Roda. Auntie Roda entie machiegni.
Introduce yourself.
Praise the
Praise the Lord again. First, we'll sing a short song here before we say a little about our
Niece.
niece.
Jong'iya manyalo join wako join.
Jong'iya kan ka ma jo Anglican wa nyalo konyowa wero wendni kapok waloso.
First and last verse.
First and last verse.
Nitie weri e chunya, Yesu anarachona kama, kik iluori ani man kodi, kuom duto mani piny. Yesu, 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 ahero nying mari kende, en momiya hawini, kaketora e wene. Chieng' moro telona e pi, chieng' moro telona e chandruok, chieng' moro lore teka, ng'ama telona nitie. Yesu, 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 ahero nying mari kende, en momiya hawini, kaketora e wende. I'll speak in my mother's tongue. Mokwongo kachung' ka, tadwoko ni Jehova Nyasaye erokamano. Maeri en dalawa. Babawa niluongo ni Manasseh Ogot. Mamawa ne en Mariam Ohadha Ogot. Kaneya moko obiro ka momiyo wachal kaka wachalni. Giyie gichung' mondo gihwa. Tinde be gidong' ji matin. Erokamano uru kaneya biro ywagowa. E dala mama gi baba ni, ne gin joma ohero Nyasaye. And they got saved. Jesus was their personal savior. Kendo ne giwuothogo nyaka githo. Wan mwachung' ka, jonyuolwago noritowa e yor Ukristo. Kabisa kabisa. Kendo ne wang'eyo chako dhi e kanisa ka watindo. Ok abi dhi mabor, adwa mana nyisou history ma dalawa ka, kaka ochalo. Kapok awacho mang'eny, agono owadwa Fred pole sana kuom gimotimore. Mano to wasomo e Muma nonego waikre ni inyalo kawi kiduong', inyalo kawi kitin. Omiyo nyaka wabed kwaikore ni gima kamano nyalo timrenwa. Omiyo Fred gi yuora Anna, beduru mana gi chir, kawuru chir ni magi gin gik ma ochomowa nikech kaka.